Mwaka 2025 ndo tumeupokea, tumeanza na project kubwa, tunamshukuru Mungu. Mwaka 2024 tuliumaliza vizuri, kwa vitu ambavyo havikutimia mwaka 2024 ndo tumeanza navyo and then tume add goals nyingine kwa mwaka 2025 na Mungu atatusaidia tu tutaweza kupursue goals zetu.
Goals zetu. Mwanya, wale wanakutazama kwa mara ya kwanza, ningetaka kufahamu Mr Mwanya ni nani?
Mr. Mwanya, yes, huyu ni mchekeshaji kwa sasa. Official kabisa huyu ni mchekeshaji. Majina halisi ni Good Luck Onesmo Carlos, ni content creator, I mean YouTuber, TikToker, lakini pia Instagramer. Yes, nimeona nikae kwenye ucheshi kwa sababu ndio kitu ambacho kinazungumza sana kwenye maisha yangu. Though nilikuwa na ndoto kubwa ya kuwa mwalimu, ya kuja kuwa waziri wa masuala ya fedha, masuala ya elimu, lakini kipaji ndo kimezungumza zaidi ya elimu, ndio maana nikaweza kujikita zaidi kwenye sanaa na namshukuru Mungu, numbers, watu pia wamenipokea, wamependa, hivyo nimeamua I mean seriously niweze kuinvest kwenye sanaa yangu ya ucheshi.
Safari haikuwa mchezo sana, tuliona ulianza na changamoto mingi sana, masomo, kuingia kwenye industry pia vile vile haikuwa hivyo, social media watu wakuwa wamekubali. Ilikuwaje ukaamua au kukata tamaa?
Nafikiri weakness ambayo ninayo nilivyoweza kuitumia, nafikiri watu ndo waliweza kunipokea kwa sababu amini mtu kuwa na mwanya na kusema yes, mimi ni Mr Mwanya na kutoka front kufurahisha watu ilikuwa ni confidence ya aina yake. Waliinuka watu kunikatisha tamaa, ndugu, jamaa, marafiki, lakini mimi sikutizama kwa sababu kitu kinachozungumza zaidi mimi ndo waga ukisikiliza zaidi. Kwa hiyo changamoto zilikuwepo, lakini mimi nilikuwa niko very strong na pia niseme mashabiki zangu, mashabiki ambao walikuwa wana like, wana comment, wananitia moyo, wananipa zawadi, wananipa matangazo, wananipa deals, ndio hao hao ambao walikuwa wananifanya mimi niwe na kiburi cha kusimamia kile kitu ambacho mimi nilikuwa nakiamini. Yeah.
By that time ukianza, unajua haukuwa na numbers, na mjini social media bila numbers haukubaliki.
Yeah, ni mapokezi, yani ndo hapo hapo tunarudi kwenye mapokezi. Watu walikuwa wanaitika kila nikipost video inaenda trending hivyo. Kwa hiyo mimi naweza nikasema sio bora zaidi ya mashabiki namna ambavyo walikuwa wanayafanya kwenye yale ambayo mimi nilikuwa ninayafanya. Yeah.
Tukizungumzia trending, umekuwa na clip more than 20 ambazo zimego viral. Nataka nikurudishe nyuma nyuma kidogo awali. Hebu tuzungumzie ile video yako ya kwanza ambayo ilitrendi. Ulihisi vipi? Ulijua vipi aise?
Ile nilikopo nimeajiriwa, niko dukani kwa mwajiri wangu kwenye liquor store. Sasa nilipofanya ile video ilikopo inahusu kiredio, amini mama yangu ameuziwa kiredio cha 20,000 lakini kwa 200,000 ni azifa ametapeliwa. Kwa hiyo nilikuwa ni watu wa mwanzoni kutumia ile effect ya machozi. Kwa hiyo nilivyoitumia ile effect ya machozi, kwa maana ya ukitizama simu machozi yanatoka, watu hawakugundua kwamba yale ilikuwa ni effect. Watu walijua ni machozi ya ukweli, walijua ni historia ya ukweli, wakati mimi nilibuni as a content. Kwa hiyo nilivyoifanya bila kujua kwamba itaenda viral, ilikuja kunipa majibu makubwa kwa maana ya likes nyingi sana, shares nyingi sana. Nilifurahi, lakini sikuwa naelewa. Nilipata kuelewa watu walivyofika eneo langu la kazi na kuniambia kwamba I am the best, nitafika mbali. Yupo shabiki mmoja alikuja kununua kinywaji pale dukani, akaniambia kuwa nimewekwa kwenye magrupu ya Kenya ya ucheshi, watu wanacheka, watu wakubwa. I mean, mastaa pia wananifurahia sana, wanasema nina macho, ninachekesha sana, I am the best, ninakuwa upcoming. Kwa hiyo na alivyonipa na zawadi ya kunitunza ni ile chochote, nilipata kushtuka. Unajua watu tunashtuka kupitia zawadi kwamba huyu ananipa mimi pesa hii kwa sababu nimefanya kitu hiki, kumbe hichi kitu kweli mimi ninacho. Kwa hiyo nilikuwa nina furaha, lakini pale pale niliadapt na nikaona kabisa kwamba yes, nina kitu cha kukifanya mbali na kuajiriwa, mbali na malengo yangu mengine. Ndio hapo nilipoanza sasa.
Ilikuwa vipi ukiambiwa kwamba nao video yako ina trend kule Kenya, umekubalika, ulihisi vipi?
Yani hakuna kitu kizuri kama kukubaliwa na watu ambao hujazaliwa nao, hujakuwa nao, ufahamiane nao. Ile ndio ina maana halisi ya kuwa kile kitu ambacho kinazungumzwa kweli unacho. Tofauti na rafiki yangu wewe ukiniambia yes, unajua kama ni rafiki yangu nitasema tu you supporting me, eh? Au unanidanganya whatever, lakini from nowhere tu mtu akujui akizungumza kitu kwenye maisha yako means kuna kitu. Kwa hiyo nilifurahi yani kwamba Wakenya wana ethics zao, wana mila zao, wana taratibu zao, wana maisha yao, wamekuja wamenipokea mimi Mtanzania huku, niliona kabisa yes, nina kitu extra. Yeah.
Inspiration yako ya content creation ilitoka wapi?
Inspiration yangu ni Nafikiri ni shuleni, kwa sababu shuleni mimi nilikuwa ni MC. Nilikuwa ni MC, nilikuwa ninapewa uongozi wa michezo. Mimi sijui kama nina kitu ndani yangu, lakini nilikuwa napewa kwamba yes, wewe unaongea, wewe hebu kuwa MC tuzungumzie kwenye hii sherehe yetu. Kwa hiyo walikuwa wanani inspire sana kwamba nina kitu lakini mimi sikifahamu. Lakini nilivyokuwa ninaambiwa nilikuwa ninayapokea na nikawa ninajifunza pia kwa wakubwa zangu, kwa maana ya marehemu King Majuto, William Last Kim wa South Africa, Mr Bean, Charlie Chaplin. Kwa hiyo nilikuwa ninaangalia kwamba hichi kitu ninacho na nikitizama watu ambao wamefanyaga, nina uwezo wa kutengeneza na micha kwangu. Kwa hiyo inspiration sana ni kwenye lifestyle yangu ya shuleni, ya mtaani. Yeah.
Ulikuwa na content ambao unazungumzia ex wako. Yaani wewe ni mtu ambaye inasemekana umepitia kwenye heartbreak kama ngapi hivi?
Break moja ndo naihesabia ni moja. Hizi nyingine ni za kawaida. Kama watu mnadate mwezi tu, hiyo sio heartbreak. Lakini more than a year mimi ndo ninatemwa kweli heartbreak. Kwa hiyo ninaye mwanamke mmoja ambaye nilikaa naye miaka 3 akanitendea hayo ya kunitendea. Umeona, mwisho wa siku sasa tukaachana. Kwa hiyo tulivyoachana ndo hiyo sasa nimeamua na mimi nilipize kisasi sasa kwenye mtandao. Kwa sababu kuna baadhi ya mabinti wanamdeti mtu ili wakikutana sasa na mtu wao, crush wao, wanakuacha wewe. Yaani wewe una be termed as mlinzi wa yaani kama mlinzi wa mahusiano.
Kama kwa mkopo tu.
Akikutana na crush wake anakutafutia sababu zozote, anakagua simu, anakuacha.
Anakuacha.
Sasa mimi tayari miaka 3 nilikuwa tayari nimeshajidhatiti, nimeshaambia kila mtu. Umeona? Kwa hiyo kwa wakati ule akaniacha na nini. Sasa mimi nimepata ya time mtandaoni, mimi ndio sasa. Kwa hiyo ambayo yanaendelea juu ya ex wangu kwenye content ni true story.
Sababu ambayo ilikuacha ilikuwa ni gani sana? Sababu ambayo ilikuwa inakuuma mpaka leo.
Yeye mimi nimeachwa bila sababu, ndo kinachoniuma. Bila sababu yoyote Silver, bila sababu. Bora hata ningechepuka au ningekutwa kwenye message au kufumaniwa. Bila sababu. Ndio hiyo nakwambia mtu amekutana na crush wake. Kwa hiyo amekosa sababu kwa sababu nilikopo nimetulia tu na nilikopo ninampenda. Na mchekeshaji akipenda bwana ni anapendaga kweli.
Aliendea msanii ama aliendea nani?
Eh?
Aliendea nani?
Sasa yeye alikuwa Kigamboni, alikuwa tu ni mtu tu wa serikalini huko vyo, alikuwa ana pesa pesa.
Alifuata
Alikutana naye akamshawishi, kampampa hela nyingi. Sasa mimi sinampa kila siku 30,000, 50,000, kwa akampa hela nyingi ya pamoja. Akamninilio huko ndo akamdanganya basi.
hela ambayo ushaimpatia mdada mingi sana ni kama ngapi, shilingi ngapi hivi?
Milioni 5. Mpenzi wangu wa sasa hivi nilimpatia milioni 5 kumsupport biashara yake.
Ukamfungulia biashara.
Na msupport, sio kumfungulia, alifungua mwenyewe kwa pesa zake, lakini kumsupport kwamba ongezea hiyo. Yeah.
So hiyo ni haki yako, utakuja kudai, uliweka kama shares.
Hapana, yeye mwenyewe kanisupport pia kwenye kununua usafiri wangu, alinisupport pia. Yeah.
Kwa mapenzi ya sasa ungependekeza vijana waweze kusaidiana kimapenzi in terms of investments, kwa sababu ukinilia mdada, tushaona clip fulani ambayo kuna watu ambao wananunua mpaka mafriji, wakishakosana wanaendea friji zao. Nadhani wewe ushawahi endea pia nguo za
Sasa huo ni ushamba, huo ni ushamba. Kwamba umeachana na mtu eti naomba kitu fulani changu au naomba t-shirt yangu au naomba sijui TV yangu, huo ni ushamba. Kwamba kwenye mahusiano ni win-win situation. Kwamba wewe una invest kwake, lakini yeye pia ana invest utu wake, thamani yake kwako. Kwa hiyo imetokea mmeachana, bahati mbaya, ilikuwa bahati na vitu kama hivyo. Mmeachana, mmeachana. Yeah.
kwa sababu kuna watu watakuona wewe mshamba, mbona unampea mdada hela?
Ah, no.
Asaidie wazazi, jenga nyumbani.
Ah, no, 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 no. Wazazi tunawasaidia, lakini mwanamke ana nafasi kubwa sana kwenye maisha ya mwanaume. Imeshaandikwa kwamba mwanamke amini mwanaume ataacha wazazi wake, sijui ataambatana na mkewe, sijui atakuwa mwili mmoja, wameandikaga hivyo ya.
Ama wewe lover boy tu.
Hivyo kwa sababu anakusaidia, ndo anakupikia, ndo anakufulia, ndo anakupa mapenzi, lazima umrespect.
Akitokea kuache siku moja hautajuta.
Sasa akiniacha kuwe na sababu. Yaani kuachwa so shida. Kuwe na sababu, kuwe na sababu, lakini bila sababu.
Si hataki tu.
Bila sababu hapo ni mgogoro, hapo ni ugomvi unatokea.
Kwa sababu mjini unajua wasanii wanawachana sana. Na wewe kwenye limelight sasa hivi, nadhani pale kwenye DM akina Mapisi wanakutafuta, vipi Mwanya, mimi nakutaka jinsi ulivyo ulivyo hivyo. Inakuwaje una handle hizi vitu, mambo namna gani, una balance vipi?
Ya, niko kujiheshimu tu. Ndio maana mimi nimeamua kuya highlight mahusiano yangu wazi, kwa maana ya sitaki mahusiano tena mengine yoyote. Kwa hiyo akija basi nitampokea, nitamrespect, nitamwambia mimi tayari I'm taken. Yeah.
Sometimes pia kuweka mahusiano kwenye social media wakati mnaachana ama wakati kuna tatuishi kidogo inaleta mvurugo mingi sana, kwa sababu watu wanakucheka, watu watakuongea, watu watakusema.
Yani wakicheka, yani unajua bwana, ukishakuwa msanii la sana. Akiniacha tayari content. Tunatoa na wimbo.
Aibu lakini.
Aibu gani?
Utachekelewa. Na ustar na blue tick yote ameachwa na gari ameachwa.
Aibu gani? Naona naitwa
Oh, time imefika. Tutaendelea, hamna shida.
uwanjani huko. Yeah, basi sawa. Shukrani sana Silva. Hamna mimi kuchekwa hiyo hamna shida. Wacheke tu, lakini mimi niko sawa, niko sawa na mpenzi wangu, hamna shida yoyote.
Hamna shida. Tutachukua break kidogo, tukirudi tutazungumza na Mr. Mwanya CEO mwenyewe. Kwa sasa anaingia pale kwenye mechi, naomba tupe fursa tuweze kumfuatilia pale, tuweze kujua haswa ni yeye kweli anacheza namba 9 ama namba 6.
Nange umemalizika kati ya EFM Jogging Club pamoja na timu Mwanya kwenye viwanja vya GSM Sports hapa Mikocheni, na hapa tupo na mwandaaji wa hii mechi ambapo aliwaalika EFM Jogging na mchezo umemalizika, dakika 90 zimemalizika hapa, lakini timu yake imepata kipigo cha goli 5-1 na 5-2, na niko hapa na Mr. Mwanya, yeye atazungumzia mchezo ulikuwaje. Bwana, maandalizi kwanza ya mchezo ulikuwaje, na pole sana kwa mechi hii.
Asante. Maandalizi yalikuwa ni mazuri, sema ndio hivyo, mpira bwana una matokeo ya kushangaza sana. Sisi tulikuwa tumejizatiti kabisa, lakini tumekutana na surprises kibao. Mwisho siku timu imepoteza. Sio mbaya kwa leo tumepoteza, kesho tutakuwa washindi.
Wiki nzima ulikuwa una tambo nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii na kuweza kusogeza kijiji kwamba unakuja kushinda ushindi wa goli 10-0. Nadhani hichi kimekushangaza, hasa umeleta pia na comedian wenzio wengi ambao wamekuja kushuhudia mechi ya leo. Licha ya kupoteza, lakini tumeona mchezo umecheza vizuri sana. Maandalizi huwa mnafanya katika muktadha gani ukiachana na sanaa yenu ambayo mnaifanya?
Maandalizi tunayafanya, amini vipindi vya usiku, lakini pia vipindi vya asubuhi. Kama kijana lazima uwe na muda wa kujiweka fiti kiafya. Kwa hiyo maandalizi tulikuwa tuko vizuri. Sema tu wenzetu wametuwin kwa maana ya sijajua, amini experience, uwezo na vitu kama hivyo tumepoteza. Ndio maana nikasema mpira una matokeo matatu: kufungwa, kushinda, kudraw. Leo tumepoteza 5-2, kesho tutakuwa washindi.
EFM Jogging wanafahamika sana kwa mbio za pole, kila siku wanakimbia, na timu ya mpira pia ipo, lakini tuliona kwenye mitandao ya kijamii ukisema sana kamdomo kamdomo kamdomo. Tupe siri sasa, kamdomo sasa ni EFM Jogging au timu Mr. Mwanya?
Kamdomo kalikuwa pande zote mbili. Sema tu sisi ndo tumewekwa kimya, yani tumekaa kimya kwa muda huu sasa hivi. Kamdomo kwa EFM nafikiri kanaendelea. Nafikiri hata kesho kwenye vipindi vya michezo kataendelea. Ila niseme tu tutakutana. Na of course sisi wengi hapa ni wakazi wa Tabata, leo tuko Mikocheni huku. Hali ya hewa tulikuwa tujaizoea, kiwanja na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tutakutana tena kwa maana ya nyumbani kwetu.
Nje ya mtanange wa mechi, tunajua wewe ni mtu wa sanaa za hasa za vichekesho, na mnapopata nafasi kama hii inakupatia pia pumzi ya kusimama kwenye jukwaa na kuweza kuzungumza kile ambacho mnakuwa mmekusudia. Nyinyi mnatengeneza platform gani sasa kwa ajili ya upcoming wale ambao wanakuja kwa ajili ya vichekesho?
Tunashirikiana, tunawasaidia kimawazo, lakini pia kwenye content zetu. Kwa hiyo naamini mipango mikakati na malengo tulionayo, kesho kesho kutwa tuweze kufanya vitu vikubwa, project kubwa za kijamii, lakini pia majukwaa makubwa. Kwa the time being itakapofika sasa, Mungu ametubariki kwa maana ya hata ya uwezo na kuweza kuaccess au majukwaa, tutawashika mkono kama ilivyokuwa ada. Yaani sio mpaka tufike sehemu fulani ndio tuwashike mkono. Sisi tuna kawaida ya kubebana hata kama hatuna.
Na mwaka sasa umeanza huu, na huu mwaka unajua ni mkubwa sana kwenye mikiki mikiki. Platform ya uchekeshaji nadhani sasa imechukua nafasi kubwa sana katika jamii. Tunaangalia mafanikio ya mtu mmoja mmoja na mafanikio kwa ujumla. Tupe wewe siri kama Mr. Mwanya, kwa sababu leo wewe ndio ulikuwa mwenyeji wa EFM Jogging kwa kuweza kuandaa hili jambo. Sasa mafanikio haya unapeleka katika muktadha upi?
Mimi nafikiri ni kuwa positive, kuwa positive kwa maana ya ukishakuwa unajua nini unafanya na ukishakuwa positive, amini kila kitu kinakuwa ni rahisi na vinaalika vitu vingi sana ambavyo ni positive, full sana vitu kama hivyo. Kwa hiyo kama content creators, kama vijana, kama comedian, kama mtu yote ambaye anafanya sanaa, anachotakiwa yeye ni awe positive. Lazima pia ajue sheria za nchi zipo na vitu kama hivyo katika kila engo.
Bwana, kama ulivyomsikia huyu bwana ni Mr. Mwanya. Amechukua ile content ya kamdomo na leo ameweza kukutana na mdomo wa EFM Jogging kwa kupigwa kipigo cha goli 5-2 kuhakikisha mtanange huu umemalizika. Bwana, kituo kinachofuata Mr. Mwanya atakuja kuwatangazia tena kwenye content zake pale EFM Jogging. Nenda kwa Mr. Mwanya utapata.
Mwaka 2025 ni mwaka ambao wewe kama msanii kuna vitu mbili tatu ambao unataka kuazimia.
Mwaka 2025, mwaka huu nimeazimia, I mean, kutoa series nyingi sana. Na mashabiki ambao wametamani nifanye comedy ya muda mrefu kidogo, wawe na muda mzuri wa kuenjoy kwenye runinga na familia zao. Kwa hiyo ni lengo la kwanza kwa mashabiki zangu, lakini pia Mungu akijalia, nilikuwa Nina plan pia za kusafiri. Ninao mashabiki wapo Kongo, nina mashabiki Kenya, nina mashabiki Burundi, nina mashabiki sehemu nyingi. Kwa hiyo mwaka huu nimeplan pia ya kutembelea pia mashabiki zangu ambao wapo nchi jirani. Yeah, lakini mwaka huu pia malengo hasa ni kazi, yani kazi nzuri zenye viwango bila kupumzika.
Bila kupumzika. Tukizungumzia
Mimi ninadili na watu ambao ni positive kwenye maisha yangu. Nikigundua mtu ni negative kwenye maisha yangu, mimi nakaa pembeni. Ila yoyote ambaye yuko positive, awe ndugu, awe rafiki, awe jirani, awe shabiki, awe yoyote, akishakuwa positive basi na mimi nitakuwa positive na yeye. Binadamu tunategemeana. So far hata kama ninaendelea vizuri, siwezi kusema kwamba 100% nitakuwa na hali hii au sihitaji utegemezi kutoka pande nyingine yoyote. Kwa hiyo ninawategemea sana, ninawasupport, nina appreciate, lakini nina deal na watu ambao ni positive.
Watu ambao wako positive, sio?
Yes.
Vile vile ningetaka kufahamu inakuwaje sasa wewe kujua huyu ni mnafiki, sio rafiki yangu. Una marafiki ambao unawaamini ama kuna marafiki ambao unafanya tu nao kikazi? Unajua sio wote ni marafiki.
Sasa usikae ukasema eti nataka nimjue fulani ni mnafiki au sio mnafiki. Unaweza ukamshutumu mtu ni mnafiki kumbe iko positive, na unaweza ukasema mtu fulani ni positive kwenye maisha yangu kumbe ni mnafiki. Sasa ni uombe tu Mungu akujalie, I mean jicho la kuona kwamba yes, hapa sisapotiwi au hapa ninachekwa au hapa ninanafikiwa. Kwa hiyo ni kuishi tu kufanya kazi zako. Ukipata muda utafurahi kidogo, deal na familia yako hivyo.
Vile vile unaangalia vile wewe pia utajijenga kimaisha na uweze kuwasaidia wengine. Imekuwaje kuweza kuwasaidia watu ambao wamekuwa wakikusaidia for the longest time?
Hiyo mimi ni kawaida yangu. Mimi kusaidia si pretend wala kusaidia sitengenezi kwamba sasa nangoja nisaidie. Inatokea tu muda na wakati mtu amehitaji msaada na ninacho, I mean kama ni wealthly money au kama ni kipaji au kama ni chochote ninasaidia. Kwa hiyo kama ninavyohitajigi misaada, I mean sehemu nyingine mimi pia nina kawaida ya kusaidia muda na wakati ambao si ujuagi mwenyewe. Yeah.
Tukizungumzia maisha yako, lifestyle yako, unajua Mungu amekubariki na crown fulani hivi. Tunakuona weekend unachafua meza, una furahi, una enjoy na una rekodi tu, unajua siku zote. Kuna wale mashabiki ambao wanasema Mwanya basi aweze kuwekeza pesa yake vizuri, ndio huenda maybe mwakani ama siku za usoni asije akatuambia, oh, unajua eh.
Ni ndoto ya kila kijana kuwa na hali nzuri kimaisha. Hali ya kwangu ya mwanzo ya kimaisha na sasa hivi ni tofauti. Kama ningekuwa amini nina hiyo kawaida ya kutotizama amini future yangu na hali yangu ya sasa hivi nisingekuwa hapa. Kwa hiyo nina hiyo kawaida ya kujitathmini, nina hiyo kawaida ya kuangalia future yangu. Sasa kwenye swala la kufurahi, I mean tunashauriwa tuwe na muda wa kufurahi. Wanasema wenyewe Waswahili kwamba kwenye kutafuta kwako maisha usisahau kuishi. Na ikumbukwe tunaishi ili tuishie. Kwa hiyo kama kijana umepata time ya kuenjoy, be real, enjoy. Na lazima wajue watu kwamba mimi ni binadamu wa kawaida. Kuna kipindi nahitaji faraja, kuna kipindi nahitaji furaha pia. Kwa hiyo hivyo ni vitu vya kawaida sana.
Kawaida sana. Mwanya, kumalizia, mashabiki wako ambao wamesimama na wewe kutokea East Africa, International, Dubai, UAE, Oman, Amerika, ungewaambia nini?
Mimi naomba tu waendelee kunisupport, waendelee kunisupport. So far nina juhudi nyingi sana, nina plan nyingi sana za kuweza kufanya vitu vikubwa sana kwa career yangu. Kwa hiyo what I need here is support. Yani support tu. Vitu vingine hivi vyote na vimudu. Mimi sipo hapa kuhitaji maji au soda au mafuta kwenye gari yangu, no. What I need is support. Waendelee kunifuatilia, waendelee kunishare, waendelee pia kunisubscribe kama ni kwa mara ya kwanza hivyo.
Hii mwaka utafunga harusi?
Mungu akijalia. Unajua sisi Wakristo tunakuwa tuna vitu vingi, I mean protocol nyingi sana. Uanze hiki uje hiki uje hiki. Lakini wanasema mchumba nimeshapata, bado ndoa sasa, ila Mungu akijalia somba hata ikawa mwaka huu. Yeah.
Hakuna kitu ambayo imekuzuia sasa.
Hakuna kitu kinanizuia. Hakuna kitu
Shemeji yetu tunamwambia nini basi?
Mimi nampenda.
Anakuwa na sangine na wasiwasi, vipi inakuwaje? Tumalize tu hii.
Wasiwasi anao kweli kwa sababu ya mtandao na nini, lakini wote ambacho anatakiwa akifahamu ni kwamba tu nampenda. Unajua ni nadra sana kukuta mtu amini ana jina, ana namba, anasumbuliwa alafu akasema mimi sitaki vyote nakutaka wewe. Ni anamaanisha kweli. Kwa hiyo 100% confidently ajue tu anapendwa basi. Yeah.
Sikuwa na wasiwasi.
Na sina wasiwasi ndio.
Nasema sasa.
Sikiza Shubamiti, nipo hapa natizama Whispers Wire, burudani, makala, michezo, habari safi kabisa bila matatizo yoyote yale.